He, Sara, kumbe baada ya kuniacha eti kisa sina pesa, mwisho wako umekuwa mgumu kiasi hichi jamani, au naota?
Kwani wewe umefuata huduma au umefuata ugomvi?
Do, mimi sijapata ugomvi. Wewe nipatie chapati mbili za buku na maharage ya 500, ila nakuonea huruma.
Hivi wewe umechanganyikiwa? Kwanza unaanzaje kunionea huruma? Mtu mwenyewe huwezi kulipia chakula 2000, unataka chakula nusu. Hapa hakuna chakula cha bukujero. Kama unahitaji kula chakula ni 2000.
Da, usiongee sana, kwani unahisi 2000 ndo imenishinda kulipia? Hapana, sema tu mimi leo sina hamu ya kula, ila unajua ni bora tu ungerudi kwangu, kwa sababu mi nakuonea huruma sana. Yaani unazungusha chakula kutwa nzima huko mtani, halafu ikifika jioni unalipwa 5,000. Si bora tu ungerudi kwangu?
Kwani aliyekwambia kwamba mimi nimeajiriwa ni nani?
Da, kwa hiyo tumeachana wiki jana, leo hii unataka kuniambia amefungua biashara kubwa kiasi hichi?
Kwa hiyo ulivyoniacha ulidhani kuwa nitateseka eh? Kwa taarifa yako nimepata bwana amenifungulia mgahawa, ana pesa, ana kila kitu, na sio masikini wa kutupwa kama wewe.
Ila unajua mi mwenyewe siku hizi nina pesa nyingi, naweza nikakufungulia biashara yako lakini ungeachana na huyu mwanaume ukarudi kwangu, mimi nitakupa kila kitu.
Kwa kitu gani ulicho nacho wewe? Hata sabuni ya kufua mashuka uliyokuwa unayararia ilikuwa inakushinda. Leo hii ndo uje kunidanganya eti una uwezo wa kunipatia kila kitu?
Do, kwani huyu mwanaume ananizidi kitu gani labda?
Yaani huyu mwanaume anakuzidi pesa, anakuzidi umri, anakuzidi mali, anakuzidi hadi nguvu za kiume. Kwa hiyo utaniambia kitu gani?
Ananizidi umri? Kwani ana umri wa miaka mingapi?
55.
Sio 55? Kwani huyo si ni baba yako?
Hapana, ni baba yako.